Kubwa sana kusimama mbele yenu kufikisha salamu za mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida, mama yetu Comrade Martha Moses Mlata. Ilikuwa afike hapa, lakini kulingana na majukumu hapa na pale ikatokea jukumu la dharura, akaniomba nije nifikishe ujumbe wake kwenu. Na ndugu wananchi, ninayo heshima ya kuzungumza na nyie kwa upendo mkubwa sana. Ujumbe wangu kwenu ninyi ni ujumbe ambao tukiupokea, tukauzungumza na tukaelewana, nataka niwahakikishieni baada ya mazungumzo yetu mimi na nyinyi pamoja na wagombea wetu wote wawili, tukielewana, tunaenda kujenga Kikio ya mfano kuliko Kikio ya wakati wowote ule toka ilivyoumbwa Kikio kata hii. Ni maana gani nasema hivi? Kupanga ni kuchagua. Kupanga ni kuchagua. Na unaposema kupanga ni kuchagua, unaambiwa ni aheri, ni aheri ukosee kuoa lakini usikosee kuchagua. Ni aheri ukosee kuoa lakini usikosee kufanyaje? Kuchagua. Ukikosea kuchagua mke mzuri, ukikosea kuchagua mme mzuri, manake ni kwamba umeruhusu maisha yako yote ya ndoa yawe kwenye msingi ambao hauna utulivu ndani yake nyumbani. Lakini ukipatia kumpata mke bora, ukipatia kumpata mme bora, manake ni kwamba umetengeneza misingi ya utulivu wa nyumbani mwako toka unavoolewa mpaka utakapozeeka na mpaka utakapokuwa unalea wajukuu wako. Ndio maana leo nimekuja kuzungumza na nyie ili tuelewe ni kwa nini tunapaswa kuwachagua wagombea wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kwa mfano mifupi sana, sisi yawezekana bado, yawezekana wote tumefika kwenye nchi jirani au hatujafika kwenye hizo nchi jirani. Nitolee mfano Kenya, nitolee mfano Rwanda, nitolee mfano Kongo, nitolee mfano Sudan Kusini, nitolee mfano Afrika Kusini. Tunazo nchi za mfano kwenye taifa letu, kwenye bara letu la Afrika ambazo zilikosa utulivu na mpaka leo, mpaka kesho wananchi wake hawana amani kwa sababu walikosea kuchagua viongozi wanaotanguliza uzalendo mbele. Sisi wa Tanzania, alichotujalia Mwenyezi Mungu ni kuwa na Chama cha Mapinduzi, chama kinachojali shida za watu, chama kinachoshughulika na shida za watu, chama chenye wivu wa kuwaletea maendeleo. Ninyi wote ni mashahidi. Mimi umri wangu na ujana, yawezekana mazuri yaliyofanywa na vijana wa zamani, yawezekana mazuri yaliyofanywa na Mwalimu Nyerere nimeyasoma kwenye vitabu, lakini hapa mpo baba zangu mnanisikiliza, hapa mpo mama zangu mnanisikiliza, mmeshuhudia kwa macho yenu jitihada za baba wa taifa, rais pekee Afrika ambaye amepewa utambulisho wa jina la baba wa taifa ni Mwalimu Nyerere tu kwenye Afrika nzima. Baada ya kufariki akapewa heshima ya kuitwa baba wa taifa. Piga makofi pote pale alipo. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu wananchi wa Kikio, kama angekuwepo tunayepaswa kumshukuru baada ya Mwenyezi Mungu kufanya jitihada zake zote za kiroho, wa pili kumshukuru kwenye jitihada za kutafuta uhuru wa Tanzania na Tanganyika ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa nini nasema haya? Miaka ya nyuma tukiwa bado na utawala wa mkoloni akiwa anaiongoza Tanganyika, Watanganyika wote ambao leo sisi ni Watanzania au tumeboresha tunaita Tanzania bara pamoja na Zanzibar, leo Watanganyika wote kwa wakati huo walikuwa hawana uhuru wa kula chakula unachotaka wewe.
Chakula utakachokula ni kile alichoamua mkoloni ule, na utakula bila masharti. Tulikuwa tuna uhuru wa kuchagua nilime kilimo gani, nilime kwenye shamba lipi. Shamba atakalopanga mkoloni uende kulima ndilo ambalo Tanganyika wakati huo tulikuwa tunalima kwenye mashamba hayo. Wakati huo mkoloni alikuwa ameweka misingi ya mamlaka ya kwamba Mtanganyika hana mamlaka ya kuamua anampenda yupi, anamuoa yupi. Mkoloni ndo alikuwa na mamlaka. Hata dada yako akimpenda atakuja atamuoa, lakini huna sehemu ya kumuuliza na wala mahari umdai. Tulikuwa tuna haki, hata mwanao anaumwa, atakayeamua anywe Panadol, anywe Flagyl, anywe Erythromycin au anywe Ampiclox, alikuwa ni mkoloni. Unaweza ukawa unaumwa malaria ukapewa dawa ya typhoid, lakini una sehemu ya kuuliza. Nataka niwaambieni ndugu zangu, taifa letu limepitia kwenye kipindi kigumu cha mapinduzi. Leo tumekaa Kikio kwa furaha na amani, lakini wapo babu zetu, wapo wazazi wa babu zetu ambao kwa mapambano dhidi ya kumwondoa mkoloni walifariki wakiwa ni vilema. Wapo akina mama waliopata ujauzito, lakini kwenye harakati za kumwondoa mkoloni mimba zao ziliharibika. Wapo baba zetu ambao waliondoka nyumbani wakaacha kutafuta kipato cha kulisha familia, wakaenda kupambana kumwondoa mkoloni. Leo wamelala mautini. Zimefanyika jitihada kubwa sana za kulinda, za kuleta uhuru wa Tanzania. Leo hapa nilipo, nikimpenda fulani nitaenda kwao, nitatoa posa, nitahoa, hakuna anayeniwekea masharti. Mwanangu akiugua nitaamua anatibiwa hapa Kikio, nampeleka Ikungi, nampeleka Singida au nampeleka Benjamin Mkapa. Hakuna anayekuwekea masharti. Leo nikiamua na duka langu nataka nikanunue mzigo Kenya, tena Kenya nitanunua mzigo. Nikitaka kwenda Dar es Salaam tena Dar es Salaam nitanunua huo mzigo. Nchi yetu imekuwa huru kwa sababu TANU iliasisi misingi hiyo na baadaye TANU ikaja ikaboreshwa kwa kuungana na ESP ikawa ni Chama cha Mapinduzi. Piga makofi mengi sana kwa Chama cha Mapinduzi. Tanzania oye! Kikio oye! Ndugu zangu, jitihada zote zilizofanyika zimefanyika zikiongozwa na Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere akaja akamwachia mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, akamwachia uongozi. Mzee wetu Mwinyi akaja akamwachia mzee Benjamin Mkapa uongozi. Mzee Mkapa akaja akamwachia mzee Kikwete uongozi. Mzee Kikwete akaja akamwachia nani? Mzee Magufuli uongozi. Mzee Magufuli akamwachia nani? Mama Samia Suluhu Hassan. Tabia ya Samia inafanana na tabia ya mzee Magufuli. Tabia ya Samia inafanana na tabia ya nani? Ya mzee Kikwete. Tabia ya Samia inafanana na tabia yetu ya mzee nani? Mzee Mwinyi. Tabia ya Samia inafanana na tabia ya mzee wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ule moyo kuwatumikia Watanzania, moyo kuwatumikia wananchi wote, wa kupenda maendeleo yafikia wananchi, wa Mama Samia haujawahi kubadilika. Ndio maana leo nakuja kuambieni, ili Kikio ibadilike, tunafahamu kwa miaka 5 yamefanyika mambo mazuri sana kwenye eneo lenu hili. Lakini leo tumewaleteeni viongozi. Tumemleta Samia Suluhu Hassan, tumemleta Thomas Kitima Mgonto, tumemleta hapa mzee Malolo. Nataka niwahakikishie hawa watatu hawa ni mapacha watatu wa maendeleo ya Kikio. Piga makofi sana kwa ajili ya Kikio. Mapacha hawa watatu wa maendeleo wataenda kusikiliza kero zenu, watasikiliza changamoto zenu, watazitatua na kuhakikisha kwamba yale mahitaji yenu ambayo mlikuwa mnahitaji, wao wanayavaa, wanachukua ule uhalisia na wanaenda wanayatatua matatizo hayo. Niwaombeni tarehe 29 mwezi wa 10, wote tujitokeze kwa wingi, twende tukapige kura. Pigeni kura, mchagueni rais mzalendo wa kwanza Mama Samia Suluhu Hassan. Mchagueni mzalendo wake wa pili Thomas Kitima Mgonto. Mchagueni mzalendo wake wa tatu Mzee Malolo, ili Kikio iweze kustawi na iwe kata mfano sana kwenye mkoa wa Singida. Piga makofi mengi sana kwa Kikio.